Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Kwamba linaitwa Pastor Peter. Sasa hapa nitakuwa ninasema mimi ni mchungaji mdogo, kwa sababu na mchungaji hapa baba mkubwa naye anaitwa Pastor Peter, lakini nimemsikia jina lake maarufu, yeye anaitwa Kamanda. Sema amina.
Amen.
Nikasikia tuna watoto wakisema kamanda, kamanda, na mimi nikaunga humo humo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimetoka Tanga, Muislamu niliyeokoka.
Yes. Amen.
Ndio. Najisikia fahari sana kusimama kwa watu waliookoka.
Amina.
Amen.
Tulipoanza semina tulianza na somo zuri sana lililokuwa linatamka maombi yako kujibiwa inategemea mahusiano yako na Mungu.
Amen.
Amen.
Ilikuwa ni siku ile ya kwanza.
Amen.
Wangapi wanakumbuka?
Amen.
Asiyekumbuka hakuja.
Amen. Amen. Amen.
Asiyekumbuka hakuja. Nianze na hapo hapo ya kwamba hutoweza kujibiwa maombi au sala zako kama wewe na Mungu hauko vizuri. Nirudie tena. Kwani unasema nini maana yake? Maombi, hivi tafsiri ya maombi ni nini? Maombi ni hali au ni namna ya kwenda katika ulimwengu wa roho kufanya unalotaka kufanya au kufanya unaloamuliwa kufanya.
Amen. Amen.
Narudia, tafsiri ya maombi ni namna ya kwenda katika ulimwengu wa roho kwa njia ya imani, kufanya unalotaka kufanya au kufanya lile unaloamuliwa kufanya.
Amen.
Hivyo Mungu kukujibu sala zako inategemea, it depends kwa mahusiano yako na Mungu yako.
Amen.
Siku ya kwanza. Leo tunaingia kwenye somo jipya.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako leo ni jipya.
Leo ni jipya.
Unajua pastor anasema kuna watu wako hapa lakini huwa hawasemi pamoja, hawaongei yani. Hebu jaribu kutikisa huyo jirani yako kidogo. Hata kama hajavaa kama wewe ulivyovaa.
Amen.
Hey, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hili somo kabla sijaanza, acha nipeane kwanza testimony, ushuhuda kidogo. Kwa nini nakufundisha hapa leo na Mungu ameruhusu? Unajua nilipata tabu kidogo leo. Leo nilipata tabu sana. Kwa sababu kitu nilikuwa na shauku ndo nilipanga vizuri. Hiyo ndo natamani leo nilikuwa nasikia upako. Lakini kila nikijaribu Mungu anasema hapana. Kila nikisema anasema hapana. Anasema mbona nataka nikazungumze na hawa watu wamtolee Mungu sadaka. Mungu akasema hapana. Mimi sitaki. Mungu, Mungu, Mungu natamani. Anasema hapana, kaa hapa. Ndio nikashangaa nabeba ushuhuda. Ushuhuda huu ukanikumbusha siku nilipokubali kutoka msikitini ili niweze kuwa Mkristo.
Amen.
Ilinipa tabu. Ilinipa tabu mno kwamba kweli kuna siku sitavaa kanzu na kofia. Mchungaji ungeniambia niende kwa mkutano ningevaa na ile vazi. Huwa nanoga nikivaa.
Yes.
Hautatambua kwamba ni mchungaji. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey. Kuna majira ukija Tanga, kama utakutana na mimi mahali hujui, rahisi utaniambia asalamu alaykum. Kumbe bila kujua niko kwenye mawindo. Popote nilipo ukiniona niko Tanga na winda.
Amen.
Amen.
Wakati nimekubali, baba yangu aliandaa mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, baba alitamani kuniua, akatangaza mwezi mmoja nitakuwa nimeshazikwa. Akaandaa na kaburi kwamba ndani ya huo mwezi awe amefanikisha. Na baba yangu hana historia ya kushindwa.
Katika kazi gani?
Nimeona nafanana na mchungaji Peter Kujali. Na yeye anasema akipanga amepanga, heri mtu apanguliwe huko lakini yeye apite. Nilimsikia jana kwa semina ya viongozi.
Yes.
Akasema nitatoa mtu hapa. Nikasema Mungu libarikiwe jina la Bwana kwa ajili ya huyu mtu. Kumbe wako wachungaji wakali kiasi hiki. Nikasema Mungu barikiwa sana.
Amen.
Amen.
Unajua washirika nao siku hizi wamekuwa wabishi. Akasema twende huku, wanaenda huku. Rudi huku, kaa huku. Na hivi mchungaji, na huu ni ushuhuda. Fikiri siku moja tukichelewa kanisani, tukiingia pale unapigwa njiti tatu ndani.
Yes.
Jumapili ijayo utapata washirika wangapi?
Wachache sana, wachache sana.
Wale wa kweli tu ndio utawaona hapa. Lakini yule mwenye mashaka kwamba hivi kanisa iko moja, jibu atapata yako.
Amen.
Ogopa kwenda kwenye nyumba ya mtu halafu yeye ndiye ameshikilia remote ya nyumba yake, hapo naangalia kwa TV, lakini kweli kile kipindi ameweka yeye, wewe hutaki, na remote iko na yeye. Yeye kila akitaka ana select anachotaka. Akitaka ITV ngingingi hapo, akitaka Capital ngingingi hapo. Sasa wewe si mgeni ukiwa pale unataka Capital au unataka ITV, subiri mwenye remote ya set anavyotaka. Siku hizi washirika wanajifanya wao ndo wenye remote.
Eh.
Ukimwambia tu we nataka uweke ITV, yeye anasema we kuna channel nyingi, anaweka za mtu.
Sema.
Eti kwa sababu remote wako nazo wenyewe. Hamjajua kama unaenda mbinguni, kama kweli unaenda kwa Yesu, remote iko na hii kichwa. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu ndiye amepeana maono.
Ndio.
Sasa huyo aliyetoa maono kwa Pastor Kujali, baba yangu akajua ataniondoa within 1 month, nitakuwa niko kwa hiyo kaburi. Akafanya mpango, wakanikamata, wakanifunga kwa hiyo kilago, sijafa. Nikapelekwa kwenye hiyo kaburi ili atimize ile adhima ya kwamba yeye hajawahi kufeli. Lakini hapo akakutana na Bwana wa mabwana,
Yes. Amen.
mfalme wa wafalme. Mimi nimechaguliwa na Mungu ndugu zangu.
Amen.
Wakaweka kwa hiyo kaburi, wakaanza kufukia. Sijakata moto, sijafa jamani.
Amen.
Alafu mimi unajua ni mchungaji timamu, alafu wala sikuambii kitu ili uone niko na nguvu za Mungu. Unajua kwa sababu kuna watu utawashuhudia na huyu mchungaji anajifanya ako na nguvu. Hapana. Ili ujue hii ni yenyewe, wewe jiconnect na roho wa Mungu. Sasa hivi utashangaa unaanza kuinuka, unaona kama siku isiishe.
Yes.
Unapopokea sadaka za Yesu, ina maana tayari umeanza kuelewa.
Amen.
Akaingia kwa grupu yangu akaweka comment, akanambia lakini unamtaja sana Yesu, wakati mwingine mtaje na Mungu. Nikajua huyu anasoma comment, anaongea, majira yanakuja. Ukiona baba ananikumbusha mtaje na Mwenyezi Mungu, nikajua anafuatilia comment. Nikamwambia pale pale, nikamwambia Sheikh Ali, na wala huwa simuiti baba kwa sababu alikataa nisimuite baba.
Mm.
Leo unajua mimi naitwa Peter Mponzi. Mponzi sio ubini wangu, ni ubini wa mama, sio wangu. Mbona mnaniangalia hivyo? Ni ubini wa mama yangu. Yeye aliboba na ubini wake, nikabeba wa mama. Mama akasema endelea mwanangu.
Yes.
Ule mwezi uliotangazwa likawekwa geti. Sasa niko hapa hapa kiki kaka. Kiki kaka.
Yes.
Nilifundishwa jana.
Amen.
Asante sana. Haleluya.
Amen.
Niko hapa kwa ajili yako. Lazima hii ushuhuda nilipotoka pale mpaka leo hajawahi nirudisha mtu spidi nyuma, wala wa kupunguza spidi hajakuja.
Mm. Ndio.
Niliwaambia msipunguze. Nakwambia sio jua haliwaki, jua linawaka.
Yes.
Hivi unavyoniona juzi nilimwambia pastor, niko hapa, yeye nilikuwa nawasiliana naye, hakujua kwamba niko gerezani. Juzi ili sijaja hapa. Nini? Mtoto wa Sheikh alikuja akasilimu, wa katibu wa msikiti akasilimu, nikambatiza saa hiyo. Nyie mnangojaga ubatizo kesho, sisi kule Tanga hapo hapo.
Yes. Mm.
Kingoja kesho tutapoa.
Yes. Amen.
On the spot alipokuwa tayari. Na unajua sisi Waislamu tunaelewa sana kusilimu kuliko nyie. Wakristo wengi hawajui kwa habari ya kuhama. Maji ndiye yalizungumza. Alipohama baada ya kukubali, na alikubali full, tulipoomba kile alichokuwa nacho mashine zikaamka. Zilipoamka akarudi shule.
Yes.
Aliporudi shule akasikia mchungaji wake kakamatwa, akaja mwenyewe akamwambia, baba, niliamua mwenyewe. Waliponitoa nikamwambia mama mchungaji, sibaki hapa, acha niende kule Dar es Salaam Kigamboni, kuna watu wanamsubiri Yesu,
Amen.
Amen.
nikaungane nao. Sema nikirudi Tanga nakuwa mwingine.
Amen.
Amina.
Kwa nini? Kuna vitu vipya nimebeba kule kwa Toma. Nikajua kumbe natakiwa nifanye uinjilisti usiku, nimeona pamenoga, kile naondoka nacho.
Amen. Yes. Amen.
Hata kama niko na megaphone ya mkono ile ya kuweka betri, hiyo ndio kero. Walininyang'anya wakataka kuchoma. Nikamwambia anayechoma awe askari awe mkuu wa kituo atakufa na hiyo mashine.
Mm.
Hakuchoma mtu. Na kweli nilitaka aondoke nayo mtu hapo.
Yes.
Unachomaje maiki ya Yesu?
Wapigwe.
Sema amina.
Amen.
Sasa leo niko hapa, ninaamini nitaondoka na watu baadhi, watahama upande wa shetani, wataenda upande wa Mwokozi, wataanza mambo mapya.
Yes. Amen. Yes.
Kuna mfumo mpya umekuja, wataingia humo.
Amen.
Mimi sikubaliani vile mchungaji unialika kwa mapema, mimi nakuja tena huko vizuri tu, naona nikihubiri kidogo tu natoka jasho.
Amen.
Usisahau nije. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kwa nini mimi nitakuja? Sasa nikija nitakuja kuangalia matunda ya hili somo la leo.
Yes. Amen.
Nikija nitakuta watu huku wameongezeka, waimbaji wamekaa mpaka cha kuona cha huko, hapa nitakuta pamejaa.
Amina.
Ungekuwa mkutanoni ndio ningeendelea na ushuhuda, bakiza hapo hapo, twende kwenye somo.
Amen.
Somo la leo sasa linasema utayari wa agizo la kuhubiri. Utayari wa agizo la kuhubiri. Wanaoandika, wanaorekodi, weka hiyo rekodi vizuri.
Amen.
Wale wanaoandika, tuko kwenye kanisa la Ushindi Msalabani hapa Kigamboni Kikikaka. Tukukaribishe sana mwana wa
Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 8 na ule mstari wa 25 mpaka wa 28.
Amen.
Biblia Takatifu inasema, nao walipokwisha kushuhudia na kuhubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakihubiri Injili katika vijiji vingi vya Samaria. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kusi, toashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malaika wa Kusi, malkia wa Kusi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamshika, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyokimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu amesema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akaanza kwa maandiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakienda njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama haya maji, ni nini kinachozuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Kisha walipopanda kutoka majini, angalia ule mstari wa 39. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utangulizi kidogo ili unielewe wapi tunakwenda. Utayari wa agizo la kuhubiri. Kanisa tulilonalo duniani lina maagizo makuu mawili kutoka kwa Mungu Baba. Kanisa tulilonalo duniani likiwemo na hili la Ushindi Msalabani, tuna mawazo makuu mawili, maagizo. Agizo la kwanza, moja, ni kuhubiri injili kwa kila kiumbe na kwa mataifa yote. Agizo la kwanza ni kuhubiri injili kwa kila kiumbe katika hili taifa. Ndiyo agizo hasa aliliagiza Bwana wetu Yesu Kristo. Moja. Agizo la pili ambalo lazima ulijue, la pili ni kujenga kanisa kwa njia ya mafundisho ya neno la Mungu. Kulijenga kanisa kwa njia ya mafundisho ya neno la Mungu. Naomba niyarudie ya maagizo. Yako mawili, ndiyo maagizo Yesu aliyaagiza. Number 1, moja ni kuhubiri injili kwa kila kiumbe kwa mataifa yote. Marko sura ile ya 16 mstari ule wa 15. Unaona kuna hilo agizo ambalo unalipata pia kwa Mathayo. Hilo ndilo wazo la kwanza. Marko sura ile ya 16 mstari wa 15 utakuta kuna Ya neno la Mungu, yaani kufundisha yote aliyotuamuru Yesu. Muhimu sana. Muhimu wa mada ya leo katika ujumbe wetu wa leo ni kwamba hatuwezi kufanya chochote chema bila kuwa na utayari. Let me repeat. Umuhimu wa mada ya leo au somo la leo Jumapili hii ya kwanza, hatuwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na utayari. Huwezi hata kwenda kanisani kama huna utayari. Huwezi kujenga kama huna utayari. Huwezi kuendelea kama huna utayari. Kitu chochote kinachokuja kwenye maisha yetu kinakuja kwa sababu tuko tayari. Ngoja. Huwezi kumkuta mtu kachukia alafu yuko tayari kuongozana na mwenzake. Kama huamini, tuwatafute wanandoa waliogombana asubuhi leo, kama wako hapa kanisani. Wanandoa wengi wanagombana siku ya Jumapili kwa sababu ya mama kuchelewa kanisani. Wanawake wengi wanachelewa kanisani. Sasa akikutana na mwanaume aliyesimama kwamba tuwahi kanisani, huwa panatokea msuguano pale. Nakwambia wanaweza kuwa wako hapa, lakini mioyo yao imechukia. Kila mmoja akamkwaza mwenzake. Sasa wakati wamekwazana, tumwambie mama kamlishe baba nyama. Angalia vile ataenda kuchoma kwa hiyo sahani. Ampeleka mdomoni. Hana utayari. Tutakuwa na mawazo matatu kwenye hili somo leo. Mawazo matatu, yani nitazungumza pande tatu kwa hiyo mistari ambayo mchungaji kanisaidia kusoma. Wazo la kwanza, maelezo kwa Filipo, mstari wa 26. Wazo la kwanza, maelezo kwa Filipo. Linaitwa hivyo hivyo. Wazo namba 1, maelezo kwa Filipo. Namba 3. Maagizo yako mawili. Maagizo ya Yesu aliyotuagiza sisi yako mawili. Hii ninachokwenda kukuambia, mawazo haya yanatoka kwenye kifungu cha Matendo 8:26 mpaka 39. Sasa tutakuwa na mawazo matatu hapo kwenye hiyo mistari. Nimesema wazo la kwanza ni maelezo ya Filipo, maelezo kwa Filipo, mstari wa 26. Angalia ule mstari wa 26. Angalia kidogo lile neno, mstari wa 26. Anatumwa. Biblia inasema malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia. Angalia wale wanaoangalia Biblia, unakuta kuna koma. Huu ni ujumbe. Malaika wa Bwana akasema na Filipo. Kwa nini malaika anaenda kwa Filipo? Kipimo cha Mungu alipomtazama Filipo, Mungu aliona utayari wa Filipo kutoka mahali alipokuwa kwenda kwa mahali atakapotumwa.
Yes. Amen.
Amen.
Sio Ulimwenguni. Si mmoja asome ile andiko liko kwa bango.
Nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa mataifa yote.
Basi alipo hapo, sio kwa kitabu.
Nendeni ulimwenguni kote mkahubiri mataifa yote, mkawafanye kuwa wanafunzi wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tukienda tumepewa nini cha kutenda. Ndio maana mstari wa 16 anatoa maelekezo nini tunatakiwa kutenda. Anasema aaminiye na kubatizwa ataokoka. Hatubatizwi kwanza ndio tuokoke. Ukiona mtu anakubatiza ndio uokoke, anapiga fix. Mbona hamsemi ndio?
Amen.
Tayari ameanza kubadilisha mfumo wa neno. Mungu alipokwisha kuandaa mtu kwa ajili ya ufalme wake, Mungu ana watu ambao amekwisha kuwaandaa hapa Kigamboni, ambao leo anataka hao watu wasimame stendi, waende Kariakoo, waende Kijiweni, waende Maweni, waende Mji Mwema, waende Kibada.
Yes. Amen. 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 Amen.
Wameandaliwa.
Yes.
Baada ya kuandaliwa, alichokifanya Mungu, amemtumia Pastor Kujali kumuita Pastor Peter Tanga.
Yes.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 11 na 12. Mmoja anisomee. Mimi nimetumwa tu na Bwana, msimtazame mchungaji. Amenituma ili kuja kuambia hili hekalu la Bwana limewekwa ili watu wajae hapa, wanahitaji kukaa mpaka hapa. Hii nafasi ya waimbaji haitakiwi, wanatakiwa waimbie kwa hapa. Hapa tunataka wakae washirika. Kuna mtu anielewi? Kama unanielewa sema amina. Ile nafasi ambayo iko wazi, iko wazi, kuna nafasi iko wazi pale nyuma. Kuna watendakazi hapa wamekaa tu, hawafanyi chochote, na Mungu anataka umletee Bwana faida. Mungu anataka, kuna mtu anakungoja ukamshike tu mkono aje hapa. Mungu amenituma kwa kupitia mchungaji wenu. Matendo 9:11 hata 12.
Yes.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 9 na ule mstari wa 11 na 12.
11 hata 12.
Biblia inasema, Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu,
Bwana akamwambia katika njia iitwayo Nyofu.
ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli.
Sikiliza pastor, asante. Bwana akamwambia simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu. Simama uende zako ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Sasa ngoja nikufundishe kitu.
Yes.
Hiyo nyumba haikuwa ya kawaida. Kule Tanga kuna nyumba haziingiliki, nyumba wanazokaa mashehe huwezi kuingia ovyo ovyo.
Yes.
Ukagonga ukamwambia nimekuletea ujumbe wa habari njema za Yesu. Unaanzaje? Hodi maimama mzee anafungua, karibu. Anakuja na ndevu na kanisa, na nguo yake na kanzu na bagalashia, alafu then unamwambia niko hapa nimekuletea ujumbe wa neno la Yesu. Anakuambia nisubiri nakuja. Wakati unasema anakuja, unashangaa anakuja anapanga. What can you do? Si anasema Mungu miguu ulinipa. Kwa nini? Ngoja uone. Huyu aligoma. Mstari wa 12, huyu bwana. Naye soma 12.
12 Biblia inasema, naye amemwona mtu jina lake Anania, akaingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Ndio. Sasa ukifuatilia hii habari kusoma, Anania alikataa. Kwa nini? Anania alimwambia Mungu, Mungu, mbona unafanya kama hujui Mungu? Ina maana wewe humjui huyo Bwana unayenituma kwake. Anania akamwambia huyo Bwana huyo unayenituma, huyu ndiye ameua watu wote unaowajuaga we Mungu. Hao unasema na mimi Anania hivi nilivyo niende nikazungumze naye. Kwanza pale alipo akona vibali. Alishakuwa akapata vibali vya kwenda Leo lazima usimame kwa upya. Unajua tukitoka hapa ukienda kule kwa Toma unakuta sio mchungaji mpaka atume mtu wala hajatumwa.
Amen.
Washangaa atasimama pale kwa transformer anawaambia nimewaletea Yesu aliye hai.
Amen.
Ukija Mji Mwema unakutana na mtu anasema leo ni leo, Yesu yuko hapa.
Amen.
Unakuta yuko kwa gari anasema hapa Yesu yupo, wala hamuogopi dereva wala haogopi abiria.
Amen. Amen.
Pale feri kabla hajashuka kwa kivuko yuko mle anasema Yesu aliye hai, omba kibali, piga injili mle.
Yes. Amen.
Mkutano ule ni mkubwa sana. Weka huku kwa mbele, waambie watu wa Mungu haleluya Kigamboni.
Amen.
Yule anayeendesha pantoni, wale maaskari wanakaaga kimya, anataka asemaje? Unawaambia nimewaletea habari njema za ufalme wa Mungu, habari za Bwana wa mabwana anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mpakwa mafuta Masihi, yeye aliyekufa na akafufuka, na waletea habari zake.
Amen. Amen.
Sema amina, amina.
Amen.
Tikisa mwenzako mwambie utayari wa kuhubiri sio kazi ya Bujali hii sasa. Mchungaji wa watu anataka kuanguka na gari, anaenda kufuatilia injili. Lakini wachungaji wako hapa wala hawapangi information za kwao, wanataka tu mpaka aseme mchungaji. Hivi hapa palikuwa na mchungaji hapa kwa kina Anania, si Mungu mwenyewe. Utayari huo unasababishwa mtu anatumwa, mtu anayekuwa tayari. Hata hapa kanisani tukimfuatilia mchungaji anawatuma walio tayari. Mfuatilieni. Mbona mtikisi vichwa jamani? Naona wako kimya.
Amen.
Fuatilia hata baba nyumbani, hata mama. Ukiona anatuma mtoto, huyo mtoto mwaminifu. Hatumwagi ovyo ovyo. Hasa anayetumwa kuweka hela. Baba na watoto watatu, lakini anajua hii ngoma hii hapana, hii hamna. Ajua hii ikishashika hela hii hamna, hairudi. Lakini kuna mmoja huyo kila siku anapewa hela, kaweke kwa simu, nenda beba, fanya hivi. Baba amepima, ameona moyo una utayari. Yaani wazazi wananiangalia hapa. Najua amerudi kule nyumbani, anaangalia aina ya watoto ako nao. Kwa sababu tuna watoto bwana. Hata ukikamwambia kafagie tu akako tayari. Kanasema suliweka mfanya kazi, mwambie afagie. Huyo yako katoto kafukuze hapo nyumbani akafanye. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini nimetulia hapa? Hii ndio kazi tumepewa na Mungu.
Amen.
Nje ya yote unayajua. Na leo pia ni siku ya maombi. Asante Roho Mtakatifu kunikumbusha. Leo tunaomba. Mchungaji, sijui kuna bahasha. Jana tulipeana bahasha kwa hii kanisa. Wale walikuja. Hiyo bahasha tulisema hivi, weka hitaji yako kwa hiyo bahasha. Mungu nakushukuru. Unajua Pastor Bujali, kuna watu bado hawaamini hii madhabahu kwamba ni yao. Ndio maana kuna saa wanatutoroka wanaenda huko ili akanyage mafuta au apewe kile kidumu. Kuna watu hawana imani hapa, wala hajatembea na Biblia, lakini mafuta ya Mwamposa anayo kwa mfuko. Bible kaacha nyumbani. Ngoja, hii madhabahu ni yenu. Mi leo nitaomba, ndio utajua Mungu ametuita kweli na ametukusudia tufanye hili jambo na mchungaji wenu.
Amen.
Kuna watu watajibiwa sala zao hapa hapa, sio kesho wala baadaye, hapa hapa leo.
Amen. Amen.
Zile bahasha sijui zimebaki ngapi, mama mchungaji, au ziliisha?
Zilisha.
Ziliisha. Simuwape wengine wale wangetaka jamani. Kama kuna mtu yuko hapa angetaka leo aandike shida yake na jambo yake. Hapana. Lihimidiwe jina la Bwana.
Amen.
Hakuna. Nimependa hiyo, imenoga sana hiyo. Ui.
Yes.
Oh. Twende. Tuendelee. Utayari wako unamfanya Mungu akutazame kwa jicho la pili. Narudia hiyo point. Utayari wako unamfanya Mungu akuangalie kwa jicho la pili.
Wale wanaofuatilia nyimbo zangu, kuna wimbo nimeimba unaitwa Nipe Nafasi ya Pili. Ule wimbo niliimbaga, unajua, wakati naomba Mungu anipe nafasi ya pili, nilikuwa nimefika mwisho. Kwa nini nilifika mwisho? Baba alinidanganya vizuri. Saa nikioa, sikiliza mchungaji, kule nyumbani tuna kawaida, kabla hujaoa unamwambia baba, na ukishamwambia baba, baba ndiye anapeana na wewe mahali. Mimi napeleka posa na kila kitu, baba anakuwa na nini? Na mzigo wa mahali. Bwana, nikatuma taarifa, mzee, nimepata mwanamke nataka kuoa. Baba akasema haina shida, mali yote nitaleta. Unajua, nikamwambia siku naenda, akasema wala usiwe na shaka, nitatuma kwa simu. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimetegwa, sikuwa naelewa ya kwamba ni mtego, si nikaenda. Wakati nikienda akasema hatatuma, ametuma mjumbe, anatoka nyumbani kwa baba aje anichukue anipe hiyo pesa, na yeye anakuja kushuhudia hilo tendo. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, wakati nikijua ndiye ameleta posa, ndiye ameleta hiyo mali, tulipoenda wakasema wanataka kumuona kwanza anayetaka kumuoa kabla mali haijatolewa. Tukiwa kwenye hiyo sekeseke ya kutoa mali, wakaingia na mke wangu mtarajiwa kwa gari. Walipoingia kwenye gari, wakafunga gari, wakaondoka na gari ya mzee na mali wakaondoka nazo. Rafiki yangu, kitu kilikuja, nilimwambia baba, nakuja kukuua. Mali ya kutoa na mchumba mtarajiwa wameenda naye wapi? Nahangaika, wameenda naye wapi? Kumbe wakaenda kumuonya vikali huko na wakamwacha kwamba ole wako uolewe na huyo, huyo hana ukoo, ni haramu, ni najisi, ni mtuhumiwa, anadaiwa. Nikamuuliza anadaiwa na nani? Akasema unadaiwa na wazee wa nyumbani. Kijana gani huna heshima, huna maadili? Nikamwambia ndiye mchukue mke wangu mtarajiwa, nakuja. Unajua singekuwa Mungu kunirudisha njiani. Wakati nikirudi nyumbani, njiani nimepanga, nimebeba panga na nikabeba na kisu kwamba leo baba basi ngoja atangulie tu huko wanaposemaga mbele za haki, kama sio mbele za shetani, na mimi nitakutanguliza baba leo. Wakati nikienda, Mungu akaniambia stop. Wakati nikirudi nikasikia hiyo nyimbo inakuja, Mungu nipe nafasi ya pili. Wakati nikiimba nikasikia machozi yananitoka. Saa hiyo hiyo nikaenda studio moja kwa moja nikaandika hiyo nyimbo, niko kimya, nikaandika hiyo nyimbo, Mungu nipe nafasi ya pili nijaribu tena, kwa sababu niliona nimekosea, nilikuwa nimekataa, sikumuelewa kwamba anaweza kunipigania hata katika hilo.
Amen. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Cha ajabu, wakati niko studio napigiwa simu na baba mkwe. Baba mkwe ananiuliza, mmetufanyia uchoro gani huu? Ile familia ikaingia mashaka. Mahali ya kwanza walikuwa wamenipa 1,200,000. Wakasema tunabadilisha, tunataka tuonane na nyie tena, tupange mahali kwa upya. Tulipoonana kwa mara ya pili wakapanga mahali kubwa, wakapanga milioni 4. Kumbe wamesemezana.
Ili na wewe leo naamini kuna kitu utapata kipya cha kusimama kwa upya kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Mungu anaangalia utayari. Utayari unapokuwa upo ndani, ukisimama uko na vyombo, huna kiti, huna maiki, just go.
Yes. Yes.
Kama unaambiwa nenda, nenda, asikurudishe mtu nyuma, kwa kuwa una uhakika Bwana yu pamoja na wewe.
Yes. Amen. Amen.
Endelea mbele, nenda mbele, nenda mbele.
Yes.
Hata wakisema hutafanikiwa, waambie Bwana wa majeshi, Mungu yeye ambaye amesema iko saa ya ushindi msalabani, yu pamoja na mimi.
Yes. Yes. Amen.
Kata hatua, nenda mbele.
Yes.
Hata wakisema hapana, yeye yu pamoja na wewe, yeye yuko na wewe.
Amen. Yes.
Uko bondeni, yupo. Umesimama eneo kavu, yupo, yuko pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Amen.
Usianze kusema madhabahu tuko nayo haina upako, mchungaji mwenyewe ni mchungaji wa sheria, sijui we. Huyu mchungaji amepewa kusimamia tu,
Amen.
na kuna majira akaondoka.
Amina.
Mbona mnaniangalia hivyo? Ni kweli. Si yeye mwenyewe jana aliwaambia kuna siku atakuwa anawaangalia watu huko chini. Nimekumbuka mfano wake jana.
Yes.
Hiyo saa nataka anyanyuke. Mpaka akatufundisha hata namna ya kunyanyuka kwa mzee. Sijawahi kujuaga kama wazee wananyanyuka hivyo. Sasa mimi nimuulize, yeye amejuaje? Ni mtaalamu wa afya. Sasa zile style sio zenyewe zile. Kama ni aliyezeeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako Mungu anaangalia utayari. Hata sadaka anaangalia utayari.
Amen.
Hata kuomba anaangalia utayari. Kuna watu wako hapa kanisani unajua hawako tayari. Sio kwamba pesa hawana, sio kwamba vipawa hawana, sio kwamba wito hawana. Wito wanao, vipawa wanavyo, lakini hawako tayari. Ukiwaambia waimbe kwaya na akijua anaweza kuimba, atatusumbua. We, tunakuwa tunavuta kama twende kwa kwaya bwana, twende mama fulani na we jamani, we mama. Ikifikia hapo mwache, hana utayari huyo, ataharibu kuimba. Tembea na walio tayari.
Amen.
Walio tayari, jua likija wako tayari, mvua ikija wako tayari, wamefanikiwa wako tayari,
Amen.
Amen.
hawajafanikiwa wako tayari, wamepanda au wameshuka, they are ready, wako tayari.
Yes.
Pastor, vipi? Tuko tayari? Tuko tayari? Twende kwa Bwana mimi na wewe. Hivi wanaimbaga vile? Si tugonge kidogo hiyo tenzi. Hebu simuweke hiyo tenzi, nyie tuimbe kidogo, kidogo tu. Hebu tuanze tena. Tuanze tena.
Yes.
Sielewi.
Twende kwa Yesu mimi nawe, kila tunya tuinue, imo chuoni na wenyewe, hapa sema njoo, twende wote.
Rudia na furaha, na furaha. Tuendelee wazo la pili.
Amen.
Wazo la pili, mstari wa 27 mpaka 33.
Amen.
Wazo la pili, tulikuwa wazo la kwanza. Wazo la kwanza ni mstari wa 26, maelezo kwa Filipo. Anapewa information na utaratibu, instruction Nini anapaswa kufanya? Wazo la pili, tunaona kiu ya towashi kulijua neno, mstari wa 27 mpaka 33. Wakati tunazungumza utayari, wakati kuna mmoja anaonekana lazima awe tayari, kinachoendelea tunakuta kuna mtu ako na kiu. Sema amina.
Amen.
Tuko wote.
Amen.
Amen.
Mstari wa 27, kuna mtu ambaye anatafutwa na Bwana. Mstari wa 27, Matendo 8 mstari ule wa 27.
Amen. Tasoma. Naye akaondoka
Naye akaondoka,
akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi,
mara akamuona mtu wa Kushi,
towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi.
towashi mwenye mamlaka juu ya Kandake,
Kandake. Yes. Malkia wa Kushi aliyewekwa juu,
malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote.
naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Ngoja sasa, Filipo anafuata maelekezo na mara anamuona towashi na kugundua kuwa anasoma kitu. Filipo alikubali. Wakati amekubali, akasimama ili aende afuate ile instruction amepewa.
Yes.
So Filipo hakuenda pale kwa towashi kwa vile anataka yeye, alikwenda vile kwa yule towashi sawasawa na maelezo alipewa.
Amen.
Maelezo yale alipewa yalikuwa yamempa nini atende. Kwa hiyo saa anaenda, hakwenda mwenyewe, alienda kwa sababu aliyesema aende amemweleza nini anatakiwa kufanya.
Yes. Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
That's why, angalia, anasema naye akaondoka akaenda, mara akamuona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka juu ya Kandake. Si mtu wa kawaida huyu, mtu alikuwa ni mkubwa sana. Maana yake ni una mstari wa 27 unatueleza sifa za huyu towashi. Sifa za towashi, hebu zitambue sifa za towashi. Huyu towashi hakuwa mtu wa kawaida, ana sifa zake. Sifa ya kwanza, ni mtu wa Kushi. Kushi ni wapi? Wale wanaosoma ramani ni Ethiopia. Ni Ethiopia. Ethiopia iko wapi? Ethiopia iko Afrika. Sema amina.
Amen.
Wait. Sasa B ni mtu wa Kushi, kwamba ni Mwafrika huyu. Sasa lazima upime kutoka Ethiopia mpaka Yerusalemu, pana distance, yani ni mbali. Si rahisi. Huyu mtu lazima alikuwa ni rich, alikuwa ni tajiri.
Amen.
Hakuwa mtu wa kawaida. B ana mamlaka chini ya Kandake ya Malkia. Hii Kandake ni hazina. Hazina ya huyu malkia ilikuwa iko chini ya huyu towashi. Sifa namba 2. Sifa namba tatu, yuko juu ya hazina yote. Alikuwa ni nani? Tungesema Tanzania, mtu aliye juu ya hazina yote ni nani? You are wrong. Si kweli? Aliye juu ya hazina we. Waziri wa fedha. Jamani, ndiye anasimamia huo mpango hapo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Bado kuna mtu atanielewa. Sasa naomba anza kuangalia connection inayotoka kwa Filipo. Wakina Filipo hawa walikuwa ni wajumbe wa Mungu, na ukimfuatilia Yesu, wajumbe wengi aliwatoa kule Galatia, kwa maana ya kule Efeso, lakini nyumbani kwa kina Petro ni maeneo ya kule.
Mchungaji? Nikamwambia ndio, mimi ni mchungaji. Tukaomba na mkuu wa kituo kidogo. Tukamuita Yesu, nikamwambia Bwana Yesu karibu hapa. Namaliza amina, nikakuta katoa kofia yake kaweka mezani, nikajua hapa pana amani. Mazungumzo yako vizuri. Sema amina.
Amen.
Askari si wako hapa, askari polisi. Wewe muulize askari polisi na ujanja wake, ukimnyang'anya kofia hata kufukuza nusu akuue. Lakini kofia ina tafsiri gani? Asante sana. Ile ya kwetu sisi Waislamu tukivaa ikiwa hapa juu tunasemaga nini? Ile bagalashia ina maana kuna aliye juu yetu. Hivi ndio tafsiri yake, mwe mnajua hivyo. Ile kofia ukivaa kwamba kuna aliye juu yetu. Ndio maana halisi. Tulia kidogo nikupe sifa ya nne ya toashi. Sifa ya nne ni mcha Mungu. Huyu bwana alikuwa ni toashi lakini ni mcha Mungu. Mungu ana watu kwenye kila eneo ya sekta. Hata kwenye viwanda vya bia Mungu ana watu wake. Hata kwenye viwanda vile vibaya Mungu ana watu wake. Hata kwenye viwanda vya tumbaku Mungu ana watu wake. Wala Mungu anaweza kukutuma pale Ikulu, Mungu ana watu wake.
Yes.
Kule bungeni Mungu ana watu wake.
Amen.
Mungu anawataka watu walio tayari watumwe waende pale, kwa sababu ana watu wako pale wanamgoja.
Amen.
Subiri, twende mbele tuangalie. Nimekwambia Mungu ana watu kwenye kila eneo na kila taifa, yote ambayo amewaandaa kwa ajili ya ufalme wake. Kama hujawahi kuamini, kasome kitabu cha Matendo ya Mitume 8. Hiki kitabu cha Matendo ya Mitume utakuja kuona hivi, sio Matendo ya Mitume 9:8, kukutana kwa Yesu na Sauli ni 8 ni 9? 9. Unakuta kukutana kwa Yesu na Sauli. Yesu alimtaka Sauli. Ndio maana Yesu aliacha Sauli aje kwenda kule Dameski. Akasema nakusubiri. Wakati yuko njiani Yesu akamwambia stop. Traffic wanasemaga sijui wao ndio amna, waliiga tu kwa Yesu. Si ndio Yesu tulimuona hapa anasimamisha msafara. Mbona niangalie hivyo bwana? Yesu akamwambia Sauli, nina mazungumzo na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia tunapotumwa na Mungu, Mungu anaangalia utayari pia wa kujua Kimasai. Huwezi kutumwa kwa Wamasai kama hujui Kimasai. Kama umetumwa kwa Wamasai hujui Kimasai, ujue Mungu ataenda kuzungumza na wewe automatic kwa sababu yeye anaweza. Ushangaa na tuni Kimasai kwenye ulimi, unaanza kupiga Messi Yesu ngana wewe.
Amen.
Hui, wewe shanga wewe nani? Unasema mimi ninaitwa Peter, lakini Mungu ameweka ile lugha pale, ana kazi anataka afanye na wewe.
Amen.
Ndio. Kuna majira Mungu anakupa kuongea Kihispaniola, ukijui lakini umetumwa na Mungu anaangalia utayari. Ukipiga pale unapiga Kihispaniola kama uliwahi kusoma. Hujui, anakutuma kwa Wachina. Kama uko tayari unashangaa unaangalia hi ha ho ha. Yes, mpaka kieleweke kwa sababu yeye ndiye ana kazi hiyo.
Hallelujah.
Anaangalia utayari.
Amen.
Filipo akanyanyuka. Twende tuangalie mbele zaidi. Angalia ule mstari wa 28.
Mstari wa 28 Biblia inasema, mstari wa 28 Biblia inasema
Ndio. Was returning and sitting in his,
ya akawa akirejea ameketi garini mwake
akawa akirejea ameketi garini mwake
akisoma chuo cha nabii Isaya.
akisoma chuo cha nabii Isaya. Chuo ni nini? Chuo cha nabii Isaya ni kitabu. Waislamu wamenyang'anya watoto, sasa anaenda chuoni, anaenda chuoni, anaenda chuoni. Hilo neno lilitokana na hapo. Chuo ni kitabu cha gombo cha nabii Isaya. Kwa hiyo alikuwa na hako kapaseli, walikuwa wanaita biblos, yani kakitabu kadogo ambako kalikuwa kametolewa kakaa kameandikwa huo ujumbe. Wakati anaendelea kusoma huo ujumbe, mstari wa 29 anasema
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari.
Roho akamwambia Filipo, angalia wale wa media msitudanganye, hata mseme mnafanya connection. Connection ya kwanza ilikuwa ya Yesu, ndiye aliweka kile kisikio kwa Filipo. Filipo akimwambia, amwambia sogea. Yeye yuko mbinguni, Filipo yuko chini. Ambaye
Filipo.
Alikuwa wapi Roho wa Mungu? Swali kuna watu watakosa. Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Mbona washirika mjibu? Roho alikuwa wapi? Kuna aliyepata. Roho alikuwepo pale pale. Kwa hiyo naomba hapo msikilize kitu na tuelewe. Roho Mtakatifu anaweza kuongea. Sasa utayari husababisha tabia. Biblia inasema kuwa washirika wa tabia za uungu. Kinachomfanya Filipo aongee direct na Roho wa Mungu, moja ni mahusiano ya Filipo na Mungu. Tatu ni maisha masafi ya Filipo. Ya pili maisha masafi ya Filipo. Tatu ni heshima ya Filipo, jinsi alivyomheshimu Mungu na alivyompenda.
Amen.
Ndio maana palikuwa na lugha direct. Ndio maana alipoongea Roho, Filipo alikuwa anajua huyu ni Roho wa Bwana.
Yes.
Ndio maana akasogea.
Amen.
Alipomwambia sogea, akasogea.
Ndio.
Nenda, akaenda. Kwa nini?
Yes.
Filipo naye alikuwa kwenye connection ya uwepo wa Bwana.
Amen.
Roho wa Bwana au Mungu anapokutuma, hakikisha unatembea kwenye wingu. Wingu ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayoweza kutembea na wewe.
Yes. Amen.
Ukiondoka kwenye wingu unapoteza frequency, hautasikia. Unapokaa kwenye frequency, Roho akiongea lazima usikie kwamba ameniambia nirudi nyuma, ameniambia niende mbele, ameniambia nishike namna hii. Tunamuona Filipo anasikiliza kwa aliyemtuma. Sema amina.
Amen.
Mstari wa 30.
Sasa Biblia inasema, basi Filipo akaenda mbio.
Ndio. Basi Filipo hebu niambie, akaenda mbio. Sema tena, akaenda mbio.
Akaenda mbio.
Hivi nani anisaidie? Alifanyaje? Moja, twende. Alifanyaje? Mama mchungaji. Kuna washirika wawezaji kwenda mbio. Ukimwambia twende kwenye uinjilisti, mama fulani uko wapi? Ndio niko Kisarawe sasa. Wewe mama fulani hujapanda gari? Mpaka sasa. Kuna mshirika ukimgusa tu, we injili Kisarawe, baba niko tayari, ameshapaki. Ukija kwangu mimi kuna nyakati nalalaga na socks. Nikisikia tu mgonjwa, chomeka viatu. Kuna viatu vingi vyangu havinaga kamba. Vile vya kamba vinanicheleweshaga. Natumbukiza tu mguu hapo liaza. Lazima kieleweke. Kuna majira tunahitaji kukimbia.
Amen.
Hata tunapokuja kanisani kama una utayari, mshirika aliyechelewa akija kanisani ana moto, washangaa anakuja. Leo nimefurahi sana. Wale waliochelewa walipofika hapa nikasikia kamlango kamefungwa. Mmoja akamwambia mama fulani, si ufungue. Nimempenda yule mama. Akasema safina imeshafungwa, ngoja kidogo mpaka ifunguliwe.
Amen.
Sikumsikia yule mama, lakini naona kama alijibu hivyo hivyo. Niliconnect na yule mama ni unajua sasa hiyo nilikuwa naomba, sijui unaomba huku huko timamu. Nilikuwa naomba naangalia, kaona huyu mwingine kalala cha hivi, huyu mwingine kageukia huku, lakini nikaangalia na kule mlangoni kule, nakuta nako kule kuna afande. Akitaka kuingia mtu akamwambia wewe, safina imeshabeba waliowahi, waliokuwa na utayari.
Amen.
Muulize mwenzako umechelewa? Nasemaje? Na ngoja nikwambie, unajua hiyo ni tabia. Kuna siku tutakuja tutakuta kanisa limeshaenda.
Ndio.
Ndipo naanza jamani, alikuwepo Pastor Bujaji hapa, Pastor Peter akaenda wapi? Huyo hapa ya ahele, ahele, ahele pia ya ahele munume.
Amen.
Maana yake ameshaenda. Au tumesahau lile andiko, wawili watakuwa wanalima pamoja, wamelala pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Semindu utakuwa umekaa na mkeo, washangaa baba, mama umeenda, ameenda baba. Na wanaume wengi tuwe tayari. Unajua kina baba wengi mchungaji siku hizi hawaoni. Hata kwenye mikesha fuatilia. Tuko wachache sana. Fuatilia kina mama kwenye mkesha. Wako full. Wa baba. Na hamjaelewa tu. Mwe mnaangalia hata slogan za serikali. Wana mayai wanahatamia. Ngoja siku Utotoe uje uone. Kuna majira mchungaji anakuja, wanaume tutaanza kupiga saluti kwa wamama. Sina kuwa wanasema asilimia 50, asilimia 50, 50. Ya nini wanayotaka? Cha nini wanataka? Sasa hivi kwenye malori wamo, kwenye matrekta wamo, kwenye vile vibajaji wamo, kwenye yale yanayobeba kuni wamo, kwenye malori masemi wamo, wanaendesha, kwenye ndege wamo, kwenye meli wamo, wamama, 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 wamama. Alafu mwanaume mwenzangu yuko kwa nyumba kakaa, mama katoka, anauza bamia, anauza. Wewe hizo bamia zitamkutanisha na muujiza, atakusahau. Alafu naweza kusema mama fulani, hunikumbuki? Hukumbuki kama mimi ni Semindo? Anasema yeye nakukumbuka wewe ni Semindo, lakini dishi limesoma upande mwingine.
Sema wapone.
Uwezekano wa dishi kuhama upo. Baba, mbona unaniangalia hivyo? Ni kweli. Unajua nazungumza mstari wa 30. Basi Filipo akaenda mbio. Hili limegusa mpaka wa baba na wa mama. Wakina mama wameanza kujitokeza mbio mbio kwenye huduma, kwenye maombi unawakuta, kwenye mikesha unawakuta.
Amen. Amen. Amen.
Yaani hawachelewi, hawachelewi. Hata tukisema wanaotaka kufunga, hata tuangalie maombi ya kufunga jana. Huenda waliofunga wengi ni wamama. Wababa waliofunga jana mikono juu, amejuu, mkono juu. Aliyefunga moja. Umeona? Moja, mbili, tatu, tuko nne. Haya, wababa kimya, tulie. Wamama waliofunga jana mikono juu. Hahesabu mwenyewe baba sasa. Hesabuni, mbona hamhesabu? Mshusheni tu wamama. Wamama wameanza sasa. Sijasema wamama mwanze kutudharau jamani. Mama ni mama na baba ni baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamsikia wakati Filipo amekimbia, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, ya kuelea haya unayoyasoma? Ngoja nieleze hii moment ilivyokuwa. Wakati Filipo anakimbia, palikuwa na mambo mawili ambayo Filipo alifikiri, ndio maana alikuwa tayari. Kwanza, huyu towashi alikuwa kwenye gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo saa akikimbia, inawezekana alienda akawa anano, akawa anagonga. Alipogonga, sio kama unavyojua mwenye gari, alishusha kidogo kioo. Aliposhusha, Filipo akapiga kichwa kwa ndani, akamuuliza, ya kuelea hayo unayosoma? Nimempenda huyu towashi, hakukasirika. Wako watu wenye magari, ukimgongea akishusha kioo asipokutemea mate na akakwambia nunua ya kwako, hii sijui hapa Dar es Salaam. Lakini tujifunze kwa huyu bwana. Mstari unaofuata
Yes.
31.
31. Biblia inasema, akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
And he said, how can I unless someone guide me? And he asked Philip to come up and sit with him. Akamwambia Filipo, nitaelewaje kama kuna mtu hatanielewesha? Mwambie mwenzako kuna mtu anataka aeleweshwe na wewe.
Kuna mtu anataka aeleweke.
There are somebody somewhere anasubiri uende ukazungumze naye.
Ndio.
Kuna mtu, kuna kitu haelewi, anasubiri sauti yako utakapoingia, vile utakavyoanza. Angalia huyu towashi anamwambia Filipo, just ingia, njoo. Njoo. Ina maana huyu towashi alikuwa na shauku. Kuna watu wana hamu. Oh, tuko Waislamu tuna hamu ya Tunatumwa popote.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Angalia mstari wa 31.
Mstari wa 31 itarudia. Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Hili neno kumsihi kwenye Kiingereza ndio nini? Akaomba. Ask. Akaomba. Akaomba, tafadhali, please, njoo. Kwa hiyo tunaona shauku ya towashi inamfanya Filipo anaingia. Unasema nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Hii ni hitaji kubwa kwa watu wengi leo Dar es Salaam. Hii ni hitaji kubwa leo duniani. Watu wanahitaji kueleweshwa neno la Mungu.
Yes.
Achana na wanaosema uongo kuhusu neno la Mungu. Wanasoma vifungu vifungu, wanaruka, wanapindisha neno ili litoe matokeo wanayoyataka. Hao waache. Kuna watu ambao wana shauku ya kumwelewa Mungu wa kweli asiyekuwa na viambatanishi.
Yes.
Mungu hana kiambatanishi. Ukiona mtu amebobea kuwapa watu vitu mbadala, badala ya kuwapa jina la Yesu anawapa maji, anawapa chumvi, anawapa sijui nini, mifagio sijui. Hapo usiende, njoo hapa. Si Kiswahili kimenyooka au nirudie? Nimesema? Nimesema? Pale usiende, uje wapi?
Hapa.
Mbona hamsemi nimesemaje?
Njoo hapa.
Ngoja tuanze na huu upande. Nimesemaje huko? Hapa kuna nini? Yuko Yesu wa wazi. Tunamtaka Yesu kwa imani. Tunamtaka Yesu anayekuja original kutoka mbinguni.
Yes. Amen.
Amina.
Wamekuja nini?
Wapigwe.
Walikuja tu hapa. Sawa. Haleluya.
Amen.
Yaani leo siachi. Labda iishe betri hii.
Amen.
Siachi. Frequency ziko vizuri hapa. Sema amina.
Amen.
Nenda mahali Yesu anapopatikana wazi. Ukiona mchungaji anakupa mafuta, ukiona mchungaji anaanza anatupigia kwata hapa anatumwagia maji, ujue mchungaji kaishiwa. Samahani mchungaji jamani, nisamehe mwenzako. Nisamehe. Tunamtaka au amekuja nini kweli? Haleluya. Tunamtaka Yesu wa kweli. Kulikuwa kuna kasauti kalikaa vizuri, sasa naona kamepotea. 32. Angalia sasa kinachomtatiza huyu Filipo, huyu towashi, sio yeye tu. Kuna watu wengi wanasoma mafungu kwenye Biblia, mchungaji, wanafafanua kinyume, hawaelewi. Wengine ni wachungaji kabisa. Nakwambia anaanza kulifafanua andiko kutoka chini kwenda juu, linatoka juu linashuka chini. Anawadanganya watu, na watu kwa sababu hawamtaki Yesu acha wadanganywe. Mara kidogo tuma 50,000. Mshirika wangu ameliwa. Nilileta mgeni hapa na mimi nilikosea yule mgeni, sikumwangalia vizuri. Nikampenda, nikamwamini. Nimetoka tu mchungaji sio naacha washirika wako na mimi na wasiwasi. Nimeacha kanisa, nimetoka kidogo tu. Siku moja tu sikuhudhuria sehemu. Nakuta kapanda mbegu. Hiyo mbegu imepandwa. Washirika wangu tangu nihubiri hakuna mshirika alitoaga 50,000. Hapo kwa kanisa. Nahubiri na kajasho kanatoka, hakuna atoe 50,000. Sasa jamaa ameingia akawapiga kingi washirika. Kuna kitu ako nacho mwenye 50,000. Sasa nikakuta hilo zoezi ameshafanikisha. Kauza hayo maji yake ya mtumishi, maji ya mtumishi. Ametoka nayo Njombe. Maji ya mtumishi. Na mshirika wangu huyu ni mwalimu, kwamba hata ile elimu ndogo aliyosoma mwalimu wangu huyu haikumsaidia. Aliliwa.
Alipokunywa yale maji, kumbe yale maji yalikuwa yanamfanya huyu mwalimu awe connected na madhabahu ya yule mtumishi. Kwa hiyo popote anapokwenda yule mtumishi, kila saa mwalimu anajisikia tu anampigia simu, anampigia simu, anampigia, we vikaungana mno mno. Sasa kuna siku akamwambia tuma 100,000. Akaona sadaka ndefu kidogo. Akaja mchungaji, unajua yule mhubiri ulimletaga ameniambia nimtumie 100,000 ndiye aniombee. Nikamwambia sawa mwanangu, ziko wapi? Akaniambia sina. Nikamwambia kakope mwanangu, kopa. Na hakunielewa, akaenda akakopa. Nikamwambia mtumie ili akuombee vizuri. Akatuma. Akasema nimemtumia. Nikamwambia vipi, unaona amani? Akasema nakosa amani. Nikamwambia unakosa amani? Si umetuma 100,000 iwe amani iwe sadaka ya kuombewa kwake. Alipotuma laki, akakaa mwezi mmoja akamtumia tena mchungaji akapiga. Akasema tuma 200,000 nakuja mwenyewe sasa. Mungu ameniambia nije mwenyewe. Akaja. Mchungaji amesema nitume 200,000. Nikamwambia katafute. Sasa hapa nilipomwambia tafute 200,000, moyo ukamuuma. Akatoka akawafuata washirika. Akaanza akasema huyu mchungaji wenu huyu hana hata huruma na washirika. Eti anamwambia nimtumie mtu 200,000. Unajua ugomvi ulianza huko huko. Walianza kugombana wenyewe. Mimi nilitaka aelewe, hata angemwambia milioni atume. Si ndio sadaka inauma? Akishaumizwa, akiona anaweza kutulia hapa ambapo hajawahi kutoa 200,000, ndio tutamwombea. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, tunahitaji mahusiano na Mungu, sio kudanganywa. Angalia mstari wa 32 unatufungua akili. Soma.
Mstari wa 32 Biblia inasema, na fungu la maandiko lilikuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyokimya mbele ya mkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa.
Ndio.
Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu hili huyu mtu hakulielewa. Ni kifungu alichokuwa anasoma towashi, ambacho ni unabii wa Isaya kumuhusu Yesu Kristo. Kama watumishi wa Mungu na watu tuliookoka, mliokaa chini ya mchungaji Bujali, kuna majira mnahitaji tujue namna ya kuvifafanua vifungu mbalimbali vinavyosema habari za Yesu na kazi zake juu ya ukombozi na kuvifafanua kwa usahihi. Zaburi 119 mstari wa 130. Naomba mmoja asome. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari ule 119 mstari wa 130.
130.
119 mstari wa 130.
Okay.
Soma. Zaburi ya 119 mstari wa 130.
Yes. Zaburi ya 119 na mstari wa 130, Biblia inasema, kufafanusha maneno yako kuwatia nuru,
Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru
na kufahamisha mjinga.
na kumfahamisha mjinga. Tuna kazi ya kufafanusha neno la Mungu kwa watu wenye kiu. Kuna watu kwenye madaladala wanahitaji kufafanuliwa neno la Mungu sahihi, sio kupindishiwa.
Amen.
Hiyo kazi ni ya nani?
Ya kwetu.
Hiyo kazi ni ya nani?
Ya kwetu.
Mbona hutaki Jumatatu mpaka Jumaa sita? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi anafanyaga za kwake. Wanafanya kazi zao mpaka anachelewa hata kuja kanisani. Ungelimuuliza aliyechelewa kanisani, anakuambia nilichelewa kulala. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nauza dagaa dukani. Kuna washirika hawakumbuki kwamba leo ni Jumamosi niandae ibada ya kesho, hawakumbuki. Kuna wengine Tu Jumapili huwa haandai, ila akiamka tu anaanza, hebu mama fulani shusha kwanza hiyo suruali. Mke wake hana mpango wa kuandaa nguo, kesho atavaa nini? Ye mwenyewe hana mpango. Wanaume wenzangu, si kweli? Inawezekana hata aliyovaa leo ni bahati mbaya tu, hakupanga. Aliyopanga amekuta ni chafu. Kuna wamama hawajuagi kuandaa nguo za waume. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunahitaji kuandaa mambo yetu hata tunaposikiliza neno la Mungu, hata tunapotaka kuwafundisha watu. Unapotaka kumfundisha mtu kitu, usikurupuke. Usianze namjua Yesu mimi. Unamjua, jiandae. Oye. Wazo la tatu na la mwisho, mahubiri ya Filipo kwa towashi, mstari wa 35 mpaka wa 39.
Yes.
Mahubiri ya Filipo kwa towashi. Mahubiri ya Filipo kwa towashi, mstari wa 35 mpaka 39, Biblia inasema hivi: Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo lilo akamhubiri habari njema za Yesu.
Yes.
Angalia anachoanza Filipo. Towashi anaonyesha hitaji lake la kusaidiwa kuyaelewa maneno ya Mungu. Lazima tuyaelewe maneno ya Mungu kama watumishi wa Mungu, kama tuliookoka kwa kazi ya Mungu. Mstari wa 35, Filipo akafunua kinywa chake akaanza na andiko lilo lilo akihubiri habari. Ina maana lile andiko alilokuwa anasoma huyu towashi lilikuwa linahusu habari za Yesu, lakini huyu towashi hakuwa anaelewa lile andiko lilikuwa na maana gani. Na kwa taarifa yako, towashi alikuwa anasali wapi? Alikuwa anatoka Ethiopia kwenda Yerusalemu kuabudu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa dini. Kuna watu wengi tu wa dini, wa makanisa ya dini, wanahitaji kuelewa kutoka kwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu towashi sio kwamba alikuwa asali, alikuwa anasali.
Amen.
Ngoja nitoe mfano basi, kama unajua kuna watu hawajajua. Kuna watu kweli hawajui. Kuna mtu mmoja mimi ni rafiki yangu kabisa, tumeenda naye Moshi. Tumeingia pale Moshi, tulikuwa tumeenda pale kwenye hospitali ya pale Moshi, pale Moshi mjini, pana hospitali maarufu pale imejengwa na wenzetu hawa wa Katoliki. Tumeingia tu pale, pana mtu yuko pale mlangoni. Mwenzangu nikashangaa kaingia kwanza hapo kwenye huyo mtu akaanza, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko. Mimi niko hapo, najua na mimi niliingia. Usiseme niliingia nini, nilienda kusikiliza sala anayoomba, anaombaga nini. Saa hiyo hiyo sala yote ilibaki kwa kichwa. Kwa nini? Alianza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama Mungu, niombee. Nikatoka wewe. Nikajua mwenzangu anapotea, haelewi. Alipotoka nikamngoja, nimweleza anayestahili kuombwa ni nani na ni nani anayejibu maombi. Alikuwa akapotea. Maria hana majibu ya maombi yako, utakesha. Haleluya.
Amen.
Filipo akaanza pale pale. Oi, naona kama namuona Filipo. 36.
36 Biblia inasema wakawa wakiendelea njiani,
Now wakawa wakiendelea njiani,
wakafika mahali penye maji.
wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema, tazama.
Mchungaji, huu ndio ubatizo uko kule Tanga. Huu ndio uko kule Tanga.
Yule towashi akasema, tazama maji haya.
Yule towashi akasema, tazama. Hivi mnajua nini? Inaonyesha wazi towashi alielewa elimu ya Filipo. Amen. Alikubali dishi ligeukie mbinguni.
Woo!
Alikubali kubadilisha maamuzi.
Amen.
Towashi alimwambia Filipo, sitaenda huku tena, nitaenda mahali unapoabudu. Sema amina.
Amen.
Alikubali akasema, we Filipo, tunayapitaje maji? Kusema kote hapo nataka tupite maji? Hapana, twende. Akasema
Tarudia. Yule towashi akasema, tazama Maji haya.
Yule towashi akasema, Sema Maji haya.
Ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Muulize mwenzako, nini kinakuzuia usifanye kazi ya Mungu?
Nini kinachokuzuia usifanye kazi ya Mungu?
Muulize ni mume, ni kazi, ni nini? Muulize nini kinakuzuia. Wala usiniambie ni chuo, wala usiniambie ni ajira, wala usiniambie we ni mtu wa media, wala usiniambie ni nini kinachokuzuia. Wala usiniambie mimi bosi fulani kwenye ofisi fulani, mimi hicho sitaki. Naomba nijibu, ni nini kinakuzuia kakaangu? Kinachokuzuia nini? Tayari. Hapa amesema tayari, ameona kweli kilichokuwa kinamzuia leo lazima kiondoke. Hata kama ni mwanamke anakuzuia, kamwambie nimegundua wewe hautanizuia tena kuendelea kuzungumza habari za msalaba wa Yesu. Niko tayari. Lazima tumletee Bwana matunda. Mchungaji, washirika wanasema wako tayari. Mchungaji, nani ananiahidi kwamba leo akitoka mpaka Jumapili lazima ampate towashi wake? Nani ananiambia mchungaji Jumapili siji mwenyewe hapa? Hebu kama unasema kweli inua mkono. Asante, asante. Lakini angalia watu wanavyoogopa mchungaji. Kwa hiyo hana uhakika. Inawezekana pia mwingine amekuja hapa mume wake kamwacha nyumbani, au inawezekana watoto wake kawaacha nyumbani, amekuja mwenyewe kaacha wale watoto. Wakati umeacha watoto, wewe uko hapa kanisani, watoto kule wanajifunza mambo ya ajabu. Unakuta watoto wanajifunza ushoga, wanajifunza mambo ya ajabu, wewe umewaacha nyumbani, wewe uko hapa kanisani, hufanyi lililo jema. Nakwambia kabisa, kama uko kwa hii madhabahu umeacha mtu nyumbani, kafuate nyumbani mtoto, fuata mke wako nyumbani. Na wababa, unamuoaje mwanamke asiyetaka uje mahali, aje mahali unapoenda? Mbona mnanitazama hivi? Unasema mimi nasali kwa Peter, yeye anasali huko. Hiyo ndoa haina mashaka hiyo. Hiyo ndoa nina mashaka na mwanaume. Mbona mnatikisa tu vichwa mkubali moja kwa moja? Nina mashaka na usimamizi wake wa ndoa yake. Niwe na mke wangu, mimi naenda huku, yeye anaenda huku. Huyu hatujakubaliana huyu, hatujaoana huyo. Naona watu wanatikisa tu. Hebu waliokuja na wake zao leo, baba nyanyuka. Umekuja na mke wako, hebu nyanyuka. Naona kuna kitu unapata. Umekuja na mke wako, hebu nyanyuka. Alafu mchungaji, mimi nikupe ufunuo hapo. Unawaona hao? Wanakosea. Mmekosea sana. Kwa nini? Mke wako yuko wapi baba? Yuko huko mbele. Basi kwa sababu mhudumu. Lakini haki ya Mungu ilitakiwa kufanya kama alivyofanya mchungaji pale. Unatakiwa ukae naye hapo. Mzigo wangu nalinda mwenyewe.
Ndio.
Ni vile leo yuko zamu. Tulikuwa tunaimba kanisani, haleluya. Gongana mwenzako. Sasa huku mbele nilikuwa nimemweka hivi mzee wa kanisa wa kike. Mume wake yuko pale. Sasa hapo alikuwa amekaa na dada mgeni, dada yule alikuwa mweupe, mzuri, dada wa watu. Sasa gongana mwenzako. Yule baba akawa anagonga kila wakati. We mama huku mbele, moyo ukaanza ti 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 ti.
Hallelujah.
Akajua hapa. Nina wasiwasi. Unajua alipotoka huko akasema baba, sasa mchungaji, wakati wa sifa tunaomba na sisi wazee wa kanisa tuwe tunakaa na waume zetu. Nikajua huyu mama kuna kitu ameona. Ufunuo ni kweli. Hata ukimwambia tikisa mwenzako, huyo baba anamtikisa yule mama, na huyo mama huenda ana mume. Huyu baba akimtikisa huyu kidogo, anasema ananikandamizia mke wangu pale. Kaa naye jirani wa kwako. Hapa ndio penyewe. Kwa sababu kuna vitu unaweza ukafanya kule nyumbani, hata unajaribu umepika vile vinono vinono vinyama vidogo vidogo vile, unaweka kakipande unyanyue umpe mume wako, anakuuliza aliyekutuma nani? Kwa sababu huaga afanyi hivi.
Love you, my sweet, my baby. Hata kama ni kubwa hivyo hivyo, lakini ndio hayo.
Amen.
Hajawahi kumwambia hata siku moja. Baba wa watu anaangaliaga tu namna ambavyo watu wanafanya kwa TV, wanavyokumbatia baba watu wanaangalia tu namna hii. Jamani. Oh, wewe una nini? Wewe una nini na mwenzako? Si utembee naye pia humo barabarani pia. Hata wakisema hayo machinga, amna.
Amina.
Hii habari we tangulia, mimi nakuja, kataa. Ndio sema tangulia na kuja. Muulize dabo dabo, nitangulie unaenda wapi?
Ndio.
Lazima iwe ngoma draw. Ukikata cha kwanza na yeye cha kwanza, akikata cha pili cha pili, awe bibi na kumbikumbi waenda namna hiyo papa mpaka madhabahuni.
Amina. Amen.
Mkija kwa sadaka pamoja, si mmesikilizana na mmeelewana?
Hey.
Semindu wa kwako yuko wapi? Au yupo Mama Semindu? Itika jana na leo. Haleluya.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Filipo towashi ananikumbusha kitu, anamwambia wewe Filipo, unajua nini nimezungumza? Maamuzi ya baba ni ya baba. Maamuzi ya baba ni ya baba.
Yes.
Akasema iwe mchana asubuhi, unataka kuondoka, nataka kubatizwa. Hivi unajisikiaje baba ukimwambia mke wako leo lazima tukabatizwe? Akianza kukataa sio wa kwako, ana mwenyewe. Mwambie mchungaji, tunaomba likizo, tuachane na hiyo. Filipo akasema, angalia hiyo Injili mstari wa 37.
Mstari wa 37 Biblia inasema, Filipo akasema,
Ndio. Then Philip said,
ukiamini kwa moyo wako wote
if you believe with your all your heart,
inawezekana.
you may.
Akajibu akanena,
And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God.
naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Sema amina. Injili ilipenya. Akamwambia kabla hujabatizwa lazima muamini Yesu kwamba yeye ni Masihi. Lazima uamini kwamba alikufa na akafufuka. Ukimwangalia Paulo aliandika kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, amesema utaokoka, utaokoka.
Yes. Amen. Amen.
Wokovu lazima tumkiri Yesu ndio tubatizwe.
Amen.
Haleluya. Ukiona mtu anabatiza watoto wadogo ni fake, muongo. Mbona hamsemi ndio? Wana mashaka. Hakuna ubatizo wa mtoto mdogo. Kwa nini? Yesu alizaliwa. Alizaliwa na Bikira Mariamu. Kitabu cha Mathayo kinasema kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi: Mariamu alipoposwa na mume wake, aliposwa. Wanaume ukiposa, vijana ukienda kuposa si ndiye ndoa. Hamna. Mbona hivyo? Wewe umeoa? Unangoja nini? Unataka ulete shida hapa kanisani? Tafuta mke.
Waambie, waambie.
Unajua mchungaji, kuna wadada wa watu wako humu ndani wanaomba kila siku na wanafunga na kuomba waolewe. Vijana wetu hata wasemi chochote. Mmezidiwa hata na jogoo. Jogoo akiamka asubuhi ana akili. Anawapitiaga mitetea wote, nasikia na wazungu koko koko, ujambo. Ujambo. Nipo. Vijana wetu wako humu ndani, mabinti wa watu wanaomba niolewe, Niolewe, niolewe. Mwisho anakuja Idi. Akija Idi, Idi anashusha mabawa haraka. Hujambo? Hujambo. Unashangaa mtoto wa Pastor Peter Bujali anaolewa na Idi Omari. Mali hawa hapa, tatizo liko hapa. Wamenyamaza hata waoni, hawasemi chochote. Sasa unasemaje sasa? Wapigwe kiboko. Haleluya. Vijana wa kiume wa mama wanahitaji, wa dada wanahitaji kuolewa. Kama hamuamini njoni Tanga muone. Katoto kako hivi tu ni mzazi. Ashajifungua kitambo. Mtoto anaitwa nani? Asha au Mwanaidi. Alishazaliwa. Wao wanaga shida. Mwenzangu vipi? Mbona niangalia sana? Ni amani tu. Ngoja nirudi nyuma. Hale. Hapana. Mchungaji, na hapo hapo pana kazi ya kufanya. Kukaa na vijana wetu, kujua majira ya kuoa, kujua majira ya kuolewa. Mnataka mwaka unaisha hatujaimba hata ile nyimbo nzuri ile, anamelemeta bibi harusi anamelemeta, anamelemeta. Sasa ni heri tuwe tunaimba unamelemeta kweli kuliko kukuimbia anamelemeta, lakini kumbe ulishakula vitumbua vya watu na midomo umefuta. We haumelemeti wewe. Unatusumbua wenzio, tunavuta kamba hapa, anamelemeta, kumbe hata umelemeti. Sisi tunaimba unamelemeta, jana walikuwa pamoja. Hawa vijana wasumbufu hawa wewe. Kiboko. Sisi hapa tunajua wanameremeta, kumbe wenzenu wanajua hakuna geti lililofungwa hata moja, yote yako wazi, yalishafunguliwa. Lakini tumekazana, anawaka waka, anawaka wapi huku hakuna hata geti moja lenye kufuli, yote yalishafunguliwa. Vitu vya watu mchungaji ni vishaliwa na midomo wamefuta, wako hapa. Lakini ninachomshukuru Mungu, hakuna mimba inayoendaga mgongoni, mimba inakujaga mbele. Tutajua tu matokeo kwamba huyu alikula vya watu. Tumeokoka sisi ni wa Pentekoste. Nakwambia pia Biblia inasema tusipohukumiwa na mioyo tuna ujasiri kwa Bwana. Moyo usiponihukumu na ujasiri. Huwezi kuhubiri kama una dhambi. Atakushukia mtu, atakuuliza mama fulani, hata wewe mama fulani kweli siku hizi umeokoka? Na anayekuuliza uliwahi kutoka naye, na anakuuliza mbele za kadamnasi. Ndivyo shetani anavyofanya kazi. Wewe mama fulani, wewe kabisa. Nilichagua mzee wa kanisa kanisani, huyo baba. Tulipomchagua mzee wa kanisa, tulipoingia kuwaombea, kati ya watu waliomba sana ni mke wake. Aliomba, aliomba. Nikajua anaomba. Sasa maombi yalipozidi ilibidi nichunguze. Kumbe sio maombi. Mama ana uchungu. Nikamuuliza mama fulani vipi? Akasema kweli nimejua Mungu hana upendeleo. Kama anachagua na mume wangu pia. Nikajua. Mwambie mwenzako utayari wa kuhubiri.
Utayari wa
Mama alikuwa anajua mume wake hafai kuwa kiongozi, lakini sisi tumechagua. Wakati mwingine na Mungu atusaidie sisi wachungaji. Unaweza uchague kiongozi, kiongozi akawa ni msumari, anasababisha matatizo. Yaani umeweka geti hamna anayepita. Yaani basi tu shida. Hivi nasema nini wanangu leo? Nazungumza nini? Utayari wa kazi ya Mungu unatokea ndani, unakuwa na ukweli, unakuwa mweupe kutoka ndani ya moyo. Tukikutazama una usafi, ni mtakatifu, hata ukipiga injili na noga. Wewe unafikiri Toashi angemkubali Filipo kama hakuona moto wa Mungu? Toashi kuna kitu aliona, akasema kwa moto huu Ukifika nyumbani nitakufa. Akamwambia naomba kazi ishie hapa hapa njiani, twende tuangalie aina ya namna alivyobatizwa. Nimekuambia Yesu aliwahi kuwa mtoto, akakua. Yesu alipokuwa mtoto alitunzwa na watu wawili, na Mariamu na Yusufu. Walipomaliza safari yao walimkabidhi Yohana. Yohana alipokabidhiwa Yesu alimbatiza. Baada ya kumbatiza Yesu akaingia mzigoni. Sema amina. Akiwa na miaka 30. Kwa nini hakubatizwa akiwa mtoto? Sema, mbona hamtujibu? Yesu alikuwa mtoto, mbona hakubatizwa? Vipi, unaiona fix tunayopigwa huko? Ubatizo wa mtoto. Na walivyo wa ajabu wanaweka na refari. Anakuwepo hapo yule baba wa ubatizo. Si mnamjua? Mbona kama niko peke yangu, hamjawahi kufanya hivyo nini? Eh? Hujawahi kuitwa kuwa refari wa mtu anayebatizwa? Yesu alisimamiwa na nani saa akibatizwa? Si mnijibu, mbona mnaniangalia hivyo? Alisimamiwa na nani? Alikuwa yeye na Yohana, mambo yaliisha pale. Mwambie mwenzako, ukimwamini Yesu ndipo unabatizwa. Sema amina.
Amen.
Biblia inasema Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akasema, naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru, anayesema gari lisimamishwe sio Filipo, ni mwenye gari Towashi. Akaamuru lile gari lisimamishwe, wakateremka wote wawili majini. Hebu sema wakateremka majini.
Wakateremka maji.
Kwa nini Biblia haisemi wakateremka kwenye bakuli wawili? Kuna wale watu wanaobatizaga kwa bakuli. Eh? Kwenye bakuli wanaweza kutosha watu wawili. Hata tuweke beseni wataingia wawili. Mbona hamjibu jamani? Kwa hiyo kuna watu pastor tunahitaji kuwaelimisha hiki kifungu hasa. Wakateremka wote wawili mtoni. Hawakuingia kwenye bakuli watu wawili, wala halikuletwa beseni kwa watu wawili. Huo ubatizo Pastor Semindu haupo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pia ngoja nikwambie, Filipo anatoa sharti ya ubatizo. Hii ni sawa na Marko 16 mstari wa 19. Ubatizo haufanyiki kwa mtu asiyeweza kuamini. Sharti la ubatizo ni kuamini kwanza. Kuwabatiza watu wasioamini, yani wasiookoka, ni kuwafanya kuwa wana wa jehanamu. Unawadanganya kwamba wana Yesu, kumbe hawana Yesu. Kwa hiyo angalia kanisa la Pastor Peter Buchali lilivyo na kazi leo. Tuna makanisa mengi ambayo yamedanganya washirika wao, wamewakumbatia wakiwaambia wanaenda kwa Mungu. Leo unashangaa yale makanisa ambayo yalikuwa hayaombi yanaomba. Mpaka wale wenzetu wanaosali na sanamu ndani wanaomba. Mpaka hata wale Waislamu siku hizi kama mimi nao wanaomba. Kwa nini hamshituki? Tunahitaji kutoa elimu kwa watu kwamba wewe hauko sawa.
Amen.
Ni heri akuwe mkali kwako, ni heri aseme unakuwa adui yangu, lakini umemwambia kweli. Hitimisho. Tunapofika mwisho wa ujumbe huu, napenda ukumbuke kuwa tumejifunza mada inayosema utayari wa agizo la kuhubiri. Utayari wa agizo la kuhubiri. Na tumeangalia mawazo matatu. Wazo la kwanza ni maelekezo kwa Filipo. Wazo la pili ni kiu ya towashi juu ya neno, kulijua neno. Na wazo la tatu ni mahubiri ya Filipo kwa towashi. Nataka nikupe changamoto. Je, wewe uko tayari kuhubiri na kuwaleta watu kwa Yesu? Kama